Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo. Majina ni Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Asubuhi ya leo nimekuja mahali hapa tukaongee na wewe neno la Mungu. Wewe ambao unaonitazama, niko na neno lako siku ya leo. Nikwambie Yesu anajibu ndani ya maisha yako. Na ujumbe ambao naenda kuhubiri leo unaongea kuhusu kumtegemea Mungu. Kwa hivyo majina ni vile nimekuambia, nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mama, mimi ni mke. Namshukuru Yesu kwa kunipa nafasi hii ya kumtumikia. Kwa hivyo naomba tu nipe sikio lako wewe ambao unanitazama na utakayeenda kunisikiza, ili ukapate neno lako kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo siku ya leo nakukaribisha hapa. Sitakukaribisha nikuambie usubscribe, maana nia yangu kubwa si watu wa subscribe ama wa like ama wa comment. Haja yangu ni neno la Mungu ikasaidie mtu hata kama ni mmoja, na akisaidika Mungu wa mbinguni atafurahia. Kwa hivyo nakukaribisha mahali hapa ili tukazungumze nawe, unipe sikio, unipe mawazo yako uweze kusikia neno la Mungu ambao itakusaidia na itakubadilishia maisha yako. Na kabla sijahubiri, wacha niombe ili Roho wa Yesu akakuje na atusaidie. Tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme ndani ya maisha yetu. Tunasema ni asante kwa wema wako na ukuu wako na uwezo wako. Roho wa Yesu, asubuhi ya leo na kuarika mahali hapa, uwe pamoja nami, unishindanie, unionekanie. Napoenda kuhubiri neno lako, neno lako liwe na dawa ndani ya yule ataisikiliza, ili ikalete uponyaji, ikalete faraja, ikalete mambo mazuri ndani ya maisha yako Bwana. Asante kwa ajili ya neema hii. Naomba kibali, naomba neema, naomba uwezo wako na nguvu zako, na hii neno na injaza upako wako Roho wa Bwana. Asante kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na takuamini. Amen and amen. Leo nataka kwenda kusoma maandiko yaliyo Zaburi 121. Na nitaenda kusoma mstari wa kwanza mpaka wa 8. Unasema hivi: nitayainulia macho yangu, nitayainua macho yangu, nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Hiyo ni swali. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mstari wa 3, asiuache mguu wako usongezwe, asinzii akulindaye. Naam, mstari wa 4, naam, hata sinzia wala hatalala usingizini, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Mstari wa 5, Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni ufuri mkono wako wa kuume. Mstari wa 6, jua litakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. 7, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. 8, Bwana atakulinda utokavo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu aibariki neno lake ambao ameweka kinywani mwangu. Asubuhi ya leo, swali ile nataka kukuuliza wewe, je, umeokoka? Je, ulimtambua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na ikiwa hujaokoka, tuenda kumalizia, nitakuombea toba na utaokoka. Wewe ambao unayenitazama, wewe ambao umeokoka, wewe umeona uko na shida nyingi. Daudi alikaa, yeye alikuwa mfalme ambaye alikuwa na majeshi wengi. Akaona kweli majeshi Wanaweza kulala, wanaweza kusinzia. Akaamua kumtegemea Bwana, akaangalia milima. Mlima wako siku ya leo ni nini ambao unatazamia ukupee msaada? Umekuwa ukitegemea nini wewe mtazamaji mwenzangu? Unategemea nini? Milima ni mingi. Maybe we mlima wako ni watoto wako, mama, baba, ambaye umesomesha na wakawa na pesa. Huo ni mlima. Maybe we mama, mlima wako ni mume wako. Maybe we mwanaume, kazi yako ndio mlima. Maybe wewe unategemea mganga ambaye anakutibu na yeye unamtegemea na ni mwanadamu. Neno la Bwana ingine nasema, alaaniwe mtu ambaye anayemtegemea mwanadamu. Siku ya leo nimekuja na ujumbe huu ambao ni ujumbe kitabu cha Zaburi 121 mstari wa kwanza unasema, nitayainulia macho yangu, nitayainua macho yangu nitazame milimani. Wewe mwanadamu, wacha kutegemea milima. Milima ni hiyo mshahara yako unapata. Milima ni huyo mume wako, milima ni huyo mke wako, milima ni hiyo kazi yako, milima ni watoto, milima ni mganga unayetegemea, mlima ni daktari unayetegemea. Wewe ambaye unategemea chochote ambao kimetengenezwa na mikono, wewe ni mtu ambaye ujumbe huu uko kwako, na maybe ulitangaziwa na daktari akakwambia hautapona. Huyo ni mlima alitamka, lakini Bwana Yesu ako na uwezo wa kuponya, ako na uwezo wa kukusaidia. Kuanzia leo utoke katika mambo ya kutegemea milima. Wacha kuelekeza macho kwa watu. Leo mtu atakusaidia, kesho atakusema. Leo mama utategemea mume, mume anaweza kufa. We mwanadamu unaweza, mwanaume anaweza kutegemea mke, mke anaweza kufa. Unaweza kutegemea watoto wafutwe kazi na wasiwe. Maana nataka kusema nini? Hakuna kitu cha kukaa milele duniani. Ikiwa ni mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke, siku zake zimehesabiwa. Ikiwa ni kazi, kazi huisha. Wacha kutegemea vitu, mtegemee Bwana Mungu wako aliyekuumba, aliye na miaka amekuwekea. Kuanzia leo, wacha kutegemea watu, wacha kutegemea mtu. Si vibaya hata kama kuna watu wanakusaidia, hata kama kuna kitu kinaleta mapato. Sijasema kidharauliwe, lakini unjue Mungu niko na hiki, lakini Bwana wa majeshi, usiponisaidia kabisa sitasaidika. Kila wakati kile uko nacho unachokitegemea usikiangalie. Kikitumika tu iwe ni kazi umelipwa, ambia Bwana asante Bwana kwa pesa hizi zimetoka kazini. Asante Bwana kwa mume ambaye ananitunza. Asante Bwana kwa watoto ambao wako na pesa na wananisaidia. Shukuru Mungu kwa hicho kitu. Na hiyo ndio njia tu ya kipekee unaweza kusaidia watoto wako kuishi miaka mingi. Unaweza kusaidia mume wako kuishi miaka mingi. Maana ukimtegemea na umweke nafasi ya Mungu, anytime ataondolewa. Na akiondolewa, je, utaenda kumtafuta Mungu sasa? Wacha kutegemea watu, wacha kutegemea tumilima twenye wacha kutegemea watu, wacha kutegemea, wacha kuangalia ukisema nitapata msaada pale kwa ule mtu. Kwa nini unajiumbia milima ya kutegemea? Na tunaye Mungu juu mbinguni ambaye alikuumba wewe na anajua siku yako, alipanga siku yako na ataikamilisha yeye Mungu. Mimi huhubiri tu mstari Biblia, ikiwa ni Mathayo, ni Mathayo tu. Mimi si mtu wa kutafutilia maneno mengi Bibiliani. Wa kusikia ni wa kusikia. Si lazima nitumie vitabu 10 nikuumbilie nikuchoshe. Mimi kwanza sipendi hizo. Sipendi hizo, asemi ni vibaya, lakini natakanga kwenda straight to the point. Kwa hivyo leo nimekuja mahali hapa nikuambie, toa imani kwa viumbe, mtegemee Mungu. Wacha kujiinulia tumilima twako. Wacha kutegemea mtu. Wacha kutegemea mtu. Wacha kutegemea mtu.
Wacha kutegemea hela, wacha kutegemea authority, ati fulani wangu ni mkubwa mahali fulani na atanisaidia. Ole wako wewe, maana huyo ni mtu na anaweza kuondoshwa na uanze kutafuta Mungu. Nafasi ya Mungu isiingie mtu ndani ya maisha yako wewe. Nafasi ya Mungu isiingie kitu, isiingie hata mwanao. Muumba ndio wa kutegemewa, Muumba ndio wa kutegemewa. Yeye aliyekuumba, yeye aliyekuumba alikuwa na kusudi lake kwako. Kwa hivyo wanadamu, imefikia mahali tunajiinulia tu milima. Mlima zamani, kwa nini inaitwa mlima? Zamani watu walikuwa wanaenda mlimani kuabudu. So ukitegemea mtu ni kama umemfanya ibada, umemfanya mahali pako pa ibada. Na ndio Daudi aliona akauliza, nitainua macho yangu nitazame milimani. Akaona milima woi, haiwezi nisaidia. Na huyu Daudi mwanaye Jese alikuwa mfalme ambaye alikuwa amepakwa mafuta. Mfalme ambaye amepakwa mafuta na Bwana. Na yeye alikuwa na majeshi. Na akakumbuka siku moja simba alimtokea akilisha huko mawindoni, akilisha mifuko ya babake, na akaikamata akaiua. Dubu the same ikakuja akaikamata. Daudi alikaa hivi akaona, nimeanza kutegemea vitu, nimeanza kutegemea vitu, na nilimtegemea Mungu ambaye Mungu alimsaidia hata kuua Goliathu. Ndio maana akasema, akakaa akasema, mimi Daudi mwana wa Jese nitainulia milima macho kweli? Akasema hapana, sitainulia macho milima, nitamtazamia yeye aliyesifanya mbingu na nchi. Mstari wa 5 anasema aje? Huyo ni wa kwanza. Wapi, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana. Alikuwa anataka leo unjue kumtegemea Mungu. Mstari wa pili anasema asiuache mguu wako usongeshwe, asinzii akulindaye. Ati Mungu wetu halali, hatakubali mtu akupindulie vitu, hatakubali mtu akudirect. Sehemu zile ni za hatari. Yeye Mungu halali, sisi tunalala lakini yeye halali. Ndio maana nasema akulindaye, asiuache mguu wako usongeshwe, hatakubali, hatakubali ukimtegemea Mungu, maana yeye ako mbinguni anaona kila kitu. Maandiko ingine nasema kiti Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi, na viumbe vyote ama vitu zote ziko chini ya utawala wake. Kwa hivyo Mungu hatakubali usongeshwe hatua zako na mtu, hata sinzia akikulinda. Mstari wa nne inasema naam, hata sinzia wala hatalala usingizini. Yes, yeye akulindaye mlinzi wa Israeli. Mlindi wa Israeli ni Mungu, na sisi ndio Waisraeli wa leo, wale tumeokoka, wale tunaamini Yesu na aliyetuokoa, wale tunamtegemea Bwana. Wewe ndiye Israeli, wewe na mimi. Ahadi za Biblia ni za wale wameokoka. Mstari wa 5 unasema nini? Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Mlinzi, mlinzi, mlinzi. Wacha kutegemea watu, tegemee Bwana atakulinda. Hata kama unasikia uko safe, na kuambia uko safe mikononi mwa Yesu. Kiwa uliokoka na unakaa katika maisha ya utakatifu. Mimi hakuna wakati nitanyamaza kuhusu utakatifu. Wokovu bila utakatifu ni you are wasting your time. Hakuna maji moto, maji baridi. Hiyo ni ya kuoga. Lakini Yesu alisema usiwe moto, usiwe baridi, maana unafaa kuwa kitu kimoja ili wewe uweze kuhifadhika. Tuende, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo, uingiapo, tangu sasa na hata milele. Hatuna jibu ingine. Na hii maandiko ni yako wewe ambao unanisikiza. Nikakuuliza umeokoka? Jibu nee. Na ikiwa hujaokoka tutaokoka tu, takupigisha toba nikusaidie tu uokoke.
Kwa hivyo niseme nini? Kuanzia leo anza kumtegemea Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Ukiangalia hivi kuna mbingu na kuna hii dunia tunakanyanga, kuna yule aliumba. Wacha kudanganywa na mawazo yako. Mungu ako pamoja nawe. Cha maana ni nini kwambie? Jiepushe na dhambi. Katana na matendo ya dhambi. Katana na vikwazo. Katana na vikao za watu wabaya. Katana na vikao za watu wanaodharau neno la Mungu. Katana na vikao za wafisadi. Katana na vikao za watendao maovu. Katana kabisa. Ikiwa una mmoja karibu, mwambie Yesu ni Bwana na anampenda. Akikudharau, akiwaambia watu wameokoka hawajielewi, toka kwake. Kwa hivyo leo nasema nini? Kumtegemea Mungu. Tegemee Mungu ndugu yangu, tegemee Mungu mamangu na baba pia na watoto wangu, maana pia nina watoto wote ni watoto wangu, wale wako na lika ya watoto wangu. Kwa hivyo siku ya leo, hayo ndiyo maneno ambayo nimekuja nayo ya kufariji wewe mtu wa Mungu, ya kusaidie na ya kuonyeshe njia. Bwana ibariki neno lake mchana wa leo, siku ya leo, ukashindaniwe na Mungu. Unaposikiza ujumbe huu, hata kama utaupata miaka ngapi, ukawe wa kukugeuza wewe mtu wa Mungu, na unjue uliumbwa na Mungu. Huwezi kujilinda, huwezi jilinda wewe, huwezi jilinda. Kile unachotegemea kitaisha. Huyo mtu unategemea anaweza kuisha. Kwa hivyo leo Bwana wabariki, awainue na tumtegemee Mungu katika maisha yetu. Wacha niombee neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji na msikilizaji. Neema yako ikatoshe leo, wanjue wanafaa kukutegemea. Pokea sifa Bwana na utukufu. Jitukuze ndani yangu ili Bwana nawe nikutukuze. Wasaidie watu kujua uliwaumba na uko na mpango mzuri. Asante Bwana kwa siku ya leo. Nasimama kinyume na kila ufalme wa giza, kila maroho ya ufinyivu, maroho mnaotesa watu wa Mungu, na kamata na wasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kila milima inaangaliwa, ninaiondoa kwa watu wako, ili siku ya leo wakawe na imani kwako. Tawala Bwana, tawala Mfalme, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na atakuamini, amen. Wewe ambao hujaokoka, hakuna maisha mabaya kama kuishi bila Yesu. Na Yesu ndiyo sadaka ambao Mungu aliipeana kwetu. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Yesu, ninaamini ya kwamba uliteswa, ukafa, ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu, na wewe ndiye Bwana wangu. Na kupokea leo ndani ya roho yangu, uniokoe. Nijaze na Roho wako Mtakatifu aweze kuniongoza na nitakutumikia. Shetani na kazi zako sikutaki kwa jina la Yesu. Doka ndani yangu, mateso yako siyataki. Nimepokea Yesu siku ya leo. Asante Yesu kwa kuniokoa. Thank you. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, na mkabidhi huyu ambaye ameokoka kwako. Mungu wangu na babangu, ungana naye, msaidie. Samehe dhambi na makosa. Nimemleta kwako, mpokee. Muongoze katika kanisa ambao inahubiri ukweli wako. Ninakemea dhambi. Mfunika na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen. Wewe ambao umeokoka, soma neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu na itakusaidia kuwa na ushirika na watu ambao wanampenda Mungu. Ingia kwa maombi, omba kama hujui kuomba, Roho wa Yesu akuingia kusaidia kuomba. Kwa hivyo mtazamaji, ni asante kwa wakati huu umenipea muda nikakwambia neno la Mungu. Hiyo neno ikakugeuze na ukangeukie Mungu ukamwambie, Bwana, nisamee kwa sababu nimekuwa wa kutegemea watu, na ndio maana roho imevunjika, ndio imeumizwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, mbarikiwe mchana wa leo, na Mungu wa neema wa baraka awe pamoja nanyi. Washindanie, awatende mema. Leo tuko Tuesday, masiku ambayo yamebaki, Tuesday ya tarehe 11 mwezi wa 10 2022. Nimesema hivyo kwa nini? Kwa sababu Hii video itaangaliwa miaka mingi. Kwa hivyo Bwana walinde, awahifadhi, awashindanie, na mkainue imani, mtazamie mwana wa Mungu aliye na uwezo, aliye na mamlaka. Kwa sasa majina ni Pastor Jane Muthenya, mtumishi wa Mungu wa kike na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hivyo Yesu awatende mema na awabariki. Asante, asante kwa hili kwa sasa, na neema ya Bwana Yesu iwe juu yenu. Na ni kwa Yesu Kristo nimewabariki, nimewafunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana wake, na kemea maroho zote mbaya, na haribu kazi za shetani ndani ya maisha yako, na haribu kila madhabahu inakusumbua, na haribu uganga, uchawi, majini haina uwezo katika anga yako, na kufunika na damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Sante Bwana kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na atakuamini. Amen. Shalom, shalom. Bwana awatende mema, awainue na awabariki. Shalom, shalom, shalom.